Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo hili ambapo basi yasemekana kwamba eneo la kule Red Hill kule Kiambu, kuna kwenye kanisa moja la ACK, yasemekana kwamba kulikuwa, ukiangalia shughuli zinaendelea pale, ungedhani kwamba ni ibada inaendelea, lakini ukisonga karibu unashangaa, unapigwa na butwa na bumbuazi. Kulikuwa na wanawake ambao wamejaa pale, kisa na maana wameahidiwa kazi kule Uarabuni na wakaambiwa kwamba wakuje pale wafanyiwe training, unafunzwa vile ambavyo watu wanapanda ndege, vile ambavyo hizo steps zote kabla uende kule, alafu ukishapata cheti bla bla, unafunzwa vile kazi unafanya na kadhalika. Kwa kifupi tu, wanafunzwa kwa muda wa mwezi mmoja. La kushangaza ni kwamba ni katika kanisa moja ambapo kumewekwa vitanda vya wanawake zaidi ya 400. Mambo ya social distance hapana tambua na kadhalika. Ni mambo ya kushangaza pale, licha kwamba kampuni hiyo ambayo imewaweka pale kama agent na kadhalika imeweza, kuna vyeti fulani navyo kuashiria kwamba kuna masharti fulani imefuata, lakini je, hawezi fuata masharti ya COVID-19? Na unapouliza baadhi ya wanadada pale walisema, ai, hii si ile tuliambiwa tunaenda kule kuwa manases, tunaenda kuwa walimu na kadhalika. Swali najiuliza, je, are they qualified to be teachers there? Ama wanadhani wanaenda kuwa walimu tu na they are not qualified, sijui. Lakini walipofika pale kuandikisha, wakaandikisha kwamba wanaenda kuwa ma housemaid, wale ambao ni wajakazi pale nyumbani. Sijui jambo kama hilo, lakini wale ambao walikuwa wanahisi kwamba wamelazimishwa kaa pale waliweza kusaidiwa na DCI ambaye ndio walifika pale jana wakaweza kuwaondoa pale. Lakini nashangaa, unajua wakati unapoenda pale unadanganywa, usije ukadanganywa kwamba unaenda kupata maisha mazuri. Kuna watu ambao wameenda kule ndio hawajapata tatizo, na wengine wameenda kule wametaabika. So please usije ukahadaiwa. Na kuna pesa walikuwa wanalipa kwa ajili ya training na kadhalika. Unajua kile cha kushangaza ni kwamba of course ni kwa sababu ya ukosefu. Mtu anasema nikijua kule nitaenda huko na maisha ibadilike, ni heri niende. Lakini akijua ataenda alafu kiumane zaidi, Mungu asaidie. Ni kwa sababu ya ukosefu. Anyway, yalifanyika hapa Kiambu tu. Ni katika Pitapita za kwangu. Nikatoka kule basi nikavuka nikaenda katika eneo la kule Ekero kule Mumias. Watu wa Mumias mpo? Naam, kule Mumias kuna wanadada ambao kwa sababu ni warembo sana wakapoteza kazi. Yaani wanapoteza kazi yenu mrembo. Yaani kuna jamaa mmoja ambaye ako na hoteli na akasema kwamba wateja wanakuja pale badala ya kufika mahali wanunue chakula na kadhalika, unapata wamepoteza muda mwingi, nafaa kule wamalize watoke ndio tupate space watu wengine wakuje. Kwa sababu dada ni warembo, sasa jamaa wanapotelea hapo akipiga story wale wateja. Kwa hivyo wanapiga story pale sana. Jamaa kaona nyinyi mnaniharibia biashara. Hizi viti nataka watu wamalize haraka waende, viti zibaki bila watu tupate wengine, lakini kwa sababu ya hiyo ni mafuta kazi. Na unajua hii mambo ya social distance. Kwa hivyo akafutwa kazi. Yaani urembo unaweza ukafanya ufutwe kazi kwenye hoteli. Aya. Semi kitu. Na kutoka pale basi niruhusu nimalizie. Labda kabla nimalizie, eneo la Makindu Makueni kule ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, mwanaume mmoja alikosa tu heshima, akaenda akalewa, na baada ya kulewa akaenda kwa wakwe zake si mbali sana, na alipofika pale akaanza kupiga kelele, hapa ni kwangu, nilijenga hii nyumba na pesa zangu. Unajua anasema nyumba ya wakwe zake ndiye anasema ni kwake. Really? Akakosa heshima. Alipoendelea zaidi na akazidi na anaongea kwa sauti, mzee akaita vijana fulani majirani hapo na kuambia jamaa alipewa bakora mbili tatu hivi, ulevi uliisha. Alirudi kuwa soba, akajua ni ujinga anafanya, akaamka. Eneo la wapi? Kule Makindu Makueni kule. Naam, nimalizie basi eneo la Korogocho hapa jijini Nairobi, nikarudi hapa Korogocho hapa jijini Nairobi, ambapo basi kuna dada mmoja, msichana mmoja ambaye si msichana bali mwanaume mmoja dume, yani mwanaume mmoja ambaye analia kama mtoto akiadhibiwa na mke kwa sababu ya uzembe. Inasemekana kwamba katika ndoa hii walioana wamekaa miaka kadhaa, na mwanaume hapendi kazi, akiajiriwa kidogo kwa sababu ya uzembe, kuchelewa na kadhalika, anafutwa kazi. Kwa hivyo basi hana kazi, anayefanya kazi ni mkewe. Hasa mke wake anakuja anapata ameng'ana na kazi kule, akikuja nyumbani anapata uzembe pia umempeleka pale nyumbani, hawezi fanya chochote, anangoja akuje. So siku moja mama akachoka, akakuja nyumbani akapata mwanaume mzembe tu yupo. Anamuuliza, yani huwezi hata pika chakula, huwezi fanya nini? Mama akakasirika. Nakwambia alimuona wo, anaanza kumchapa. You can imagine, mama anapiga mme wake, mme analia, oi oi, kujeni mnisaidie. Imagine tu ya sauti, oi oi, kujeni mnisaidie. Yalifanyika wapi? Korogocho hapa jijini Nairobi. Na mama ikabidi majirani waje kumuokolea, na mama alikuwa amefunga mlango na ndani, naye hakutaka kusikia, akaendelea kumshughulikia, akimwekelea mikono ata speed, na hivyo basi ikafika mahala ambapo ilibidi majirani wavunje mlango kuingia ndani kusaidia jamaa. Kweli ni mzembe mpaka kuchapwa. Anyway, Ni katika zile zinaitwa Pitapita za kwangu. Yalifanyika wapi Korogocho hayo? Bila shaka zidi kusemezana nami pale kwenye Pitapita za kwangu, au sio? Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Je, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote? Na kando na hayo, copy the link and share na click on thumbs up inamaanisha like. Acha tumalizie hapa kwanza. Naam, kwa kumalizia mpendwa msikilizaji, nakwambia katika Pitapita mambo yapo bana, kuna ulimwengu huna mambo, au sio? Kunaye hapa anasema morning Victor, cried when I was watching the news, I changed to another channel. Ningefurahi kama walimu, askari na waliofanya kazi pension zao ziongezwe. Okay. Mwingine hapa anasema kwamba Victor, Mungu akubariki sana kwa huo wimbo, karibu sana. Morning Victor, okay, I cried, natumai wewe ni Ruth. Ruth, Mungu akapate kurehemu tu. Vile vile pia nasema Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu ndugu Victor. Baadhi ya viongozi wetu hawana huruma hata kidogo. Unasikia Kenya iko na madeni na wanahitaji marupurupu, mishahara wanahitaji, unasikia sijui nini, bilioni kadhaa zimepotea na kadhalika. Sema si vema na tuna madeni. Wamesahau yenye wamepokea wenye wamepokea halali na yenye wameiba. Hii imenishock. Aki Mungu atusaidie, na vile kuna vitu inastahili kuendelea na imekwama. Mungu atusaidie, tunasema Mungu atusaidie pale. Naam. Vile vile pia kuna mwingine hapa anasema vipi, na jumbe zimewasili kweli. Mwingine hapa anasema na mjumbe hapa kwamba naam, anasema hawafanyi kazi, kazi yao ni wizi, then wanataka kutuibia kimpango. Mtu aongezwe na alitupromise fake promises never. Sema pale. Mimi nasema Wakenya tumelia sana, siku moja Mungu atasikia kilio chetu. Victor, hata tuongee aje, hawa viongozi wameweka pamba kwa masikio. Benson akiwa Kabete. Mimi nasema ambio Mariba aseme doctor na sio mganga. Good day. Okay. Wacha nizikwende kibonganga ya Zambe. Sawa sawa. Gigabyte moja baraka. Alafu kinasema blessed weekend Helen hiyo. Mwingine hapa anasema Bena Walangata, praise the Lord, Kenyans waamke, hakuna haja ya kuvote, wembe ni ule ule. Asa kuna haja ya kuvote nini? Wewe wacha hizo. Alafu mwingine anasema pita pita walagai na wengine ni wengi, please Kenyans, maisha ni magumu but tuamini Mungu. Okay. Inasema pale please Vicky, naomba contact yako, thanks. Bena Walangata, Bena ni kuhusu nini? Labda Bena nijuze kidogo. Alafu Mado, God bless you, weekend bomba. Huyu ni Esther Chebungei. Nashukuru sana mpendwa msikilizaji, naona muda ndio huo wasonga kweli. Simu moja tu ya mwisho hapa. Bili sema hello?
Victor, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Huyu ni Josephine wa Kibra.
Kibra kwaje?
Tuko salama Victor, tunaendelea kubarikiwa.
Naam.
Umekuwa wa baraka Victor.
Twashukuru Mungu, karibu.
Asante Victor, lakini Victor, kwa mjadala hii ni uchungu, uchungu, uchungu sana Victor.
Yes.
Wacha nikwambie Victor, kama hao magavana wangekuwa wanatembea kwa vijiji kama hizi zenye tunaishi, unajua ni watu wanakaa estate hawajui mambo ile inaendelea kwa vijiji. Victor, wakitembea huku waone vile wamama wanalia na watoto, watoto wanatembea uchi Victor, watoto hawapati kitu ya kukula. Sahii Victor, mafuta imepanda, ile tulikuwa tunauza 40 bob, 20 ndio 40 bob sahii. Mama anakuja na 100, unaona mama analia, hii mafuta ninanunua ni yenye nitapikia watoto lunch ama nitapika na jioni. Ara Victor, isemekane ati mtu hajiriwe mpaka mwenye anaenda kumpikia Victor. Surely ni uchungu na ni uchungu.
Okay.
Wacha tuombe Mungu Victor.
Sawa sawa.
Barikiwa sana.
Haya, baraka pia. Napomalizia pale kwenye Facebook pale naona kuna mmoja hapa anamtaua sema Mungu ni wa wanyonge, shuka usinyamaze Jehova. Viki, kwa kweli serikali haina huruma kwa Watu wa raia wake, natumai anamaanisha itabidi wananchi tuwe na umoja, tukatae mambo mengine, tukemee hii roho ya kunyamazia wananchi, alafu mnasema hakuna pesa Kenya. Nasema pesa zipo. Christopher Katuku pale anasema from Mwingi Central, nasema hivi ni kinaya kikubwa sana, watu wanateseka huku serikali ya jadili vile watajiwekea hazina ya baadaye. Hata inawezekana iwe wameongeza bei ya mafuta ndio wapate hizo hela in store tayari kwa governors should be concerned about the present situation of the common mwananchi and not future of the au materialistic, anasema hivyo. Huyo ni Christopher Katuku kwenye Facebook pale. Mpendwa msikilizaji, muda unami na labda tu kwa kumalizia upate kujua hivi labda kwa kila mmoja, naona kuna mmoja ameongezea pale kwenye SMS anasema uwiviki I'm deaded pita pita Suzy M don't be deaded, Mungu akubariki. Lakini kwenye pita pita za kwangu anasema pale naam, labda kwa kuangalia tu kwa ukweli ni kwamba kulingana na pendekezo vile ilivyokuwa, SRC ilikuwa imependekeza magovernors wote hao wakiweza kuondoka, total amount ikuje to 485 million zile ambazo wastahili ilikuwa wapewe, alafu proposed sasa hivi itakuwa inasonga juu to 521 million. Na kile ambacho afaa ujue tu ni kwamba kila wengi ambao ni wafanyikazi wa serikali wanapofika wakati umri wa kustaafu, kuna zile pesa ambazo wanapewa, kuna ile lump sum na kuna vile pesa ambazo nakatwa NSSF, malipo ya uzeeni na kadhalika. Nafikiria mbona hizo zisisaidie pale, maana it's either unapewa lump sum kama vile SRC imesema, it's either wanapewa ile lump sum mara moja ama wabakie kupewa pension kila mwezi na sio zote pamoja. Lakini kulingana na pendekezo hili ni kama basi hawa viongozi wanataka wapewe lump sum na pia wapewe hizo zingine. Kwa hivyo ni nafikiria ikiwekwa juu sana itaumiza mfuko wa yule ambaye ni mtoza ushuru. Nafikiria ni jambo ambalo lilipangwa kitambo, lakini kwa hali ilivyo nafikiria angalau wangeweka reasonable amount itakuwa vema zaidi, ndiweze kusaidia hali ya uchumi. Unajua kila kitu kinaenda na vile ambavyo uchumi ulivyo. Hata counties ilibidi, kuna vitu fulani ilibidi wabadilishe kwa sababu COVID-19 imetokea na kadhalika. Kwa hivyo kuna vitu inabidi wa adjust angalau wakiwazia kuhusiana na yule ambaye ni mtoza ushuru. Maana sote tukiamua kila mmoja akule kile ambacho anaweza, je, miaka 5, 10 from now, where will our country be in terms of madeni? Hai, wazia zaidi. Nakutakia weekend njema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Mwendo wa saa 4 uko naye Benson pamoja na dada yake Hilda pale. Vile vile pia jioni utakuwa na mwenzangu pale Casvin pamoja naye Msilivi. God bless you. Weekend njema. Tuadiane kesho saa 4 kwenye kipindi cha Saturday Night Live, na wiki ijayo tupatane Tuesday kwenye Hosana Macheo. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala V.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kuambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, then copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, alafu click notification bell na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu click thumbs up. Kwa hivyo click subscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Shalom and God bless you. Shalom. Sasa subscribe, eh?